Ajili ya unyakuo. Hakikisha unajitakasa kila wakati. Kitabu cha Danieli nilisema sura ya 12, tutasoma mstari wa 8 hadi wa 10. Danieli sura ya 12. Mbatie maiki iwe hapo mwanangu atasoma vizuri sana. Sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 10.
Ndio nitasoma.
Ndiyo, karibu.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Anasema, nami nikasikia lakini sikuelewa.
Ndipo nikasema,
Ndipo nikasema,
Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
E Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Akasema, enenda zako Danieli,
Akasema, enenda zako Danieli,
maana maneno haya yamefungwa
maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika,
na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya,
bali wabaya watatenda mabaya,
wala hawataelewa mtu mbaya awaye yote.
wala hataelewa mtu mbaya awaye yote.
Bali wao walio na hekima
Bali wao walio na hekima
ndio watakaoelewa.
ndio watakaoelewa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi ni habari za siku za mwisho ambazo tulipotoka kwenye kitabu cha Mathayo kwenye pointi ya 4 ambayo inasema hakikisha unafuatilia ishara zilizosemwa na Yesu juu ya dunia na taifa la Israeli. Tunaelewana vizuri? Tulipotoka pale, kuna mahali tuliposoma kwenye kitabu ile sura ile Mathayo sura 24, kuna mahali anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu kama ilivyonenwa na nabii Danieli. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii aya ambayo nimekufungulia hapa ndio kuna hicho kilichozungumzwa kwenye hiyo Mathayo 24. Chukizo la uharibifu lililosemwa na nabii Danieli liko hapo. Unanisikia eh? Kwa wewe ukirudi nyumbani hebu soma hiyo Danieli yote. Soma hiyo Danieli 12 yote. Ukipenda rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anazungumzia habari za mwisho. Na Danieli alikuwa amekutana na huyo malaika na akatamani kumuuliza kwamba hivi unapozungumza habari ya siku za mwisho, siku za mwisho, unazungumza kwamba yatakuwa haya, yatakuwa yale, yatatokea hivi. Sasa hebu niambie ni lini? Tunaelewana vizuri? Akapewa hesabu ambayo hakuelewa. Akatajiwa hesabu ikachanganywa, ikachanganywa, ikachanganywa. Hata mimi sikuelewa. Tunaelewana vizuri? Danieli ndipo anaposema kwamba kwenye hiyo 8 anasema nami nikasikia lakini sikuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo utakuwaje? Akasema nenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana alikuwa anatamani, ukiangalia kule juu vile alivyokuwa anazungumza na yule malaika, unaona anamwelekeza. Hata mimi nilipokuwa nasoma sikuelewa. Nikajua hapa nakaribia kupata hapa. Hapa nakaribia kujua siku. Lakini nikashangaa nimefika mbele. Amepiga chenga tena. Bwana Yesu asifiwe. Kasome utanielewa ninachosema. Tunaelewana eh? Akasema ndipo niliposikia lakini sikuelewa. Ilitajwa miaka pale, ilitajwa miaka. Sasa nimesikia lakini niambia mambo yatakakaaje. Tunaelewana vizuri? Akaambia Daniel, saizi wewe haya mambo haya yakuhusu kwa muda huu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa haya mambo yamefungwa. Lakini akasema hivi, anasema wakati huo, tusome mstari wa ngapi huu? Wa 10. Anasema wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika. Tunaelewana vizuri? Nyakati hizi, sema nyakati hizi. Tulikuwa tumetoka huko labda kwa kureview haraka ili wengine wale ambao hawakuwepo na hawajui kinachoendelea waweze kufahamu. Tulikuwa tunazungumzia habari za unyakuo, kunyakuliwa.
Tunazungumzia kwamba siku za mwisho. Tumesikia zinazungumzwa, ukipita mahali wanahubiri, si ndio hivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Ukipita mtandaoni pia wanazungumza hayo mambo, si ni sawa? Si ni sawa? Au kuna mtu hajaisikia hizi habari za siku za mwisho? Si tumesikia wote jamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa licha tu ya kwamba ni siku za mwisho, lakini bado hata we mwenyewe bado unayo siku yako ya mwisho. Tunaelewana vizuri? Ambayo hiyo siku ya mwisho imefichwa kama hizi zilivyofichwa. Yaani wewe hujui kama leo umebakisha labda mwaka mmoja. Wewe sikujua, unajua? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeelewa hata huyu mmoja, wote hatujui. Hata mimi sijui. Sasa hapo ndipo alipofichwa. Kama ambavyo Yesu anasema atarudi, lakini ameficha, alitupa dalili tu kama hizi tunazoziona sasa. Tunaelewana vizuri? Ya kwamba ukengeufu utaongezeka. Na ukengeufu sana unawekwa na tamaa sana za mwili, mambo ya mwili mwili sana yanakuwa juu sana. Tunaelewana vizuri? Hayo ndo ambayo Yesu aliyasema. Aliyasema kwamba mtaona mataifa yanaenda kupigana, taifa moja litaenda kupiga taifa lingine. Hayo mambo yote tumeyaona, si ndio hivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Anasema matetemeko mahali mahali. Kwani tetemeko limetokea kila mahali? Yani yametokea sehemu sehemu, kumetokea nini? Matetemeko. Hivyo vitu vyote vilikuwa vimezungumzwa. Sasa kwa sababu dalili tumeshaziona, na Mungu anatupa somo tena kutukumbusha kwamba wanangu, hivi vitu nilisema msipuuze, siku za mwisho. Na anaeleza kwamba wengi watajitakasa na kujifanya safi, lakini watafanyaje hao watu? Watasafika. Mnanielewa? Hiyo ndo zoezi ambalo lipo sasa, kwa sababu mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge. Na kama ambavyo hujui ulikotokea, ndivyo hujui unakoenda. Si ni sawa? Umejikuta tu huko duniani, si ni kweli jamani? Na historia uliyoibeba kubwa sana ni kwamba ulizaliwa kutoka kwa mama yako. Mimi nikikuuliza swali kwamba kweli ulizaliwa kutoka kwa mama yako, na mama yako alitoka wapi? Hatutafika mwisho mimi na wewe. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hatufiki mwisho, manake kuna chanzo. Kwa sababu hata tukisema tuende kwenye tafsiri za kisayansi, kwamba sisi tulitokana na nini? Na nyani, si ndio hivyo? Huyo nyani alitoka wapi? Hilo ndio swali langu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambaye mimi nilitokana naye, yeye alitoka wapi? Hilo swali lazima ujiulize. Ndio maana hapo ukifika ni kama ufahamu wako umeshazima sasa. Kwa sababu wewe unajiona tu ni mwanadamu, uko hapa, kuna vitu unavipenda, kuna vitu huvipendi. Si ndio hivyo? Kuna mambo unayataka, kuna mambo uifanyeje? Uyataki. Kuna namna unavyotaka kuishi mwenyewe. Lakini kumbuka ulipokuwa unakuja duniani umewakuta watu. Si ni sawa? Ndio maana kama unataka kukataa kama hujawakuta, ni wale ambao ni wakubwa kwako. Kwanza wengine wamekuleta wewe. Na ndio maana iko hivi. Mbinu ya shetani ya kwanza ili aweze kukupata vizuri, anakutenganisha na ushauri wa waliokutangulia. Hamjanielewa? Kwa mfano, wale watu ambao ni wazima kwako, unapokuwa wale ndo maloli model wa kwako. Tunaelewana vizuri? Mnaelewa nikisema role model? Yani wale ndo maloli model wako, sio? Ambao wewe ndo unatakiwa uwafuate. Wao ndo wanaweka vitu ndani yako. Kuna mtu mmoja alisema hivi, alisema mtoto anapozaliwa ni sawa na empty memory card. Tunaelewana vizuri? Yaani memory card ambayo haina kitu chochote, ambayo ile memory card inakabidhiwa kwa huyo mzazi kwamba yeye aweke vitu ambavyo vinafaa ndani ya hiyo memory card. Na nisikia anachosema. Maana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na malezi ya mtoto yanamtegemea sana mama. Ili mtoto tuseme mtoto ni ana tabia njema, maana yake mama yake alivyomlea. Sasa basi, sio wote watoto ambao wanakuwa na tabia mbaya basi mama zao wamewalea vibaya. Hapana, kumbuka tu shetani yuko duniani. Naye ana ajenda maalum kwa ajili ya ulimwengu. Na nisikia? Na ndicho ambacho tunapingana nacho. Kama shetani asingekuwepo duniani hapa, hakuna dhambi, si kama mnaamini. Huo moyo ulionao mbaya ni kwa sababu shetani yuko nyuma yako. Wazazi wetu walipokuwa wanakuwa na walipokuwa wanalelewa na wenyewe wanakuwa, kuna vitu walikuwa hawavishiki kutoka kwa wazazi wao. Kwa mfano, kwa habari ya kuabudu. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya kuabudu kwa namna gani? Asili yenu wewe kwenu mlikuwa mnaabudu vitu gani? Usije ukaniambia habari za kusema sijui nilikuwa wapi, sijui nilikuwa Moraviani, sijui nilikuwa Lutheran, sijui nilikuwa Roma. Asili yenu kabla ya kuijua hiyo Roma, maana Roma imeletwa. Sio kama mnajua. Hii Pentecost imefanyaje jamani?
Imeletwa sisi binafsi tulikuwa tunaishi wapi? Tulikuwa tunaabudu nini? Kabla ya hiyo Roma kuja, kabla ya hiyo Pentekosti kuletwa, tulikuwa tunaabudu kitu gani? Maana mna asili yenu, nyie ni Waafrika. Huyu Mungu tunayemwabudu anaitwa Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo. Nadhani leo ninarudia haya maneno. Tunaelewana vizuri? Wewe Mungu wako anaitwa nani? Kwa sababu huyu ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na nani? Na Yakobo, ni Mungu wa Israeli. Taifa la Israeli, huyu ndo Mungu wao. Sisi tumempenda, tumeamua kujiunga nao. Sio kama mnaelewa sasa? Lakini sisi tulikuwa na Mungu wetu na sisi. Sasa wale miungu tulikuwa tunawatumikia sisi, shetani huwa hataki kuvutwa, yeye anajileta. Mungu mpaka muite. Unaona Mungu alivyotuwekea? Mungu ametupa wanadamu kuamua. Ndio maana hata kama mnafanya dhambi, lakini yeye ndo aliyekuumba. Hivi nikuulize swali, kwa mfano huko nyumbani kwenu na wazazi wako. Hivi ukifanya jambo baya mbele ya wazazi wanafanyaje? Si wanakukasirikia? Inakuwaje Mungu unafanya mambo mabaya na anakuangalia tu? Hivi unadhani kwamba hakuoni? Anakuona eh? Amekupa ridhaa ya kuamua. Ndio maana mbele amekuwekea jehanamu. Ndio maana mtu lazima aamini tu, hata kama hataki, aamini kwamba mbele jehanamu ipo. Kwa sababu duniani hukujileta mwenyewe. Hicho lazima ufahamu, Mungu alikuleta. Mnanisikia eh? Yaani haijalishi ulizaliwa kwa huyo baba, kwa huyo mama. Mungu ndo alitaka uzaliwe hapo. Ungeweza kwenda kuzaliwa Nigeria, lakini alisema utazaliwa wapi? Tanzania. Yeye ndo anajua. Yeye ndo anagawanya. Huyu unatengeneza, huyu anaweza kaenda kuishi Nigeria. Hali ya hewa ya Nigeria ataweza kuimudu. Huyu huyo kazaliwe sehemu fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mnashika eh? Sasa Mungu huyu ambaye tumemfuata, huyu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, ndio muumba mbingu na nchi. Kwa nini? Kwa sababu tumeprove. Sema tumeprove. Tumeangalia, tukafuatilia na tukajaribisha. Tumeugundua miungu ya nyumbani kwetu ilikuwa inatutesa tu, haina chochote. Alafu ilikuwa imejisajili kwa shetani. Na nisikia anachosema, ilitupandia uzinzi, uasherati, ulevi, mambo machafu machafu. Ndio ilitupandia hayo. Tukaonekana kuwa watu ambao hawana maana. Ilichukua nyota zetu. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona miungu wote wanaomwabudu Mungu wa kwenu, wana masharti, usivae viatu. Yaani Mungu gani ambaye anataka wewe ukae ovyo ovyo? Ukitaka pesa anakuambia unafanyeje? Unatembea peku, au usivae suruali, au usipendeze. Yaani masharti masharti fulani ya ajabu ajabu. Hiyo ndio miungu iliyoko Tanzania, miungu iliyoko Kenya, iliyoko Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inategemea nini? Vibuyu. Yaani bila kibuyu hauendi huyo Mungu. Ungo. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Wanangu tunaelewana eh? Bwana Yesu, sema amen. Kwa hiyo sasa hiyo ndio miungu ambayo nazungumzia, miungu ya kwetu huko. Lakini miungu ya watu wenzetu huko, Mungu wa Israeli ndio Mungu ambaye sasa ametufanya sisi tuwe hivi, tuweze kuibloko miungu yetu yote na tuweze kuwa na afya zetu na maisha mazuri. Na nisikia nyie watu, ndio Mungu anayefaa kuabudiwa kuliko miungu yoyote hapa duniani, kuliko ule uchifu wa nyumbani kwenu. Tunaelewana vizuri? Sijui mizimu, yani taka taka hizo sitaki kusikia kabisa. Na nisikia wanangu? Haleluya. Sasa kwa nini Mungu alienda kwenye taifa la Israeli? Ngoja ni review kidogo niwape hiyo. Kwa nini Mungu alienda kwenye taifa la Israeli? Alilichagua taifa. Lile ni taifa teule. Unajua wanasema taifa teule? Yaani unajua hivi, mtu amekuchagua wewe. Wewe ndio muwakilishe duniani ili dunia imfahamu Mungu. Tuna Mungu aliyetuumba. Sisi tumezaliwa hatujui kama tumeumbwa na nani. Si ndio hivyo jamani? Lakini Mungu akachagua taifa moja kwa ajili ya kujifunua yeye ili sisi tumfahamu. Sema amen. Sema haleluya. Kwa akajifunua, ndio maana aliwapa safari wana wa Israeli. Aliwapa safari ndefu. Yote ile safari ilikuwa ni kwa ajili ya kujitambulisha. Ndio maana alikuwa anapita moto, alikuwa anapita kulikuwa kuna miungu, si ndio hivyo? Kulikuwa kuna wachawi, lakini yeye alikuwa anasambaratisha kila kitu kwa ajili ya kujitambulisha duniani kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Tungemjuaje kama asingefanya hivyo? Mimi nikuulize wewe, tungemjuaje? Ndio maana sasa licha kwamba ni Mungu wa Israeli, lakini ni Mungu wako. Ukigoma moto hauji kwa Waisraeli tu, unakuja kwako. Utachomwa moto, Mungu anasema hukunisikia. Na ndio maana sheria mojawapo au jambo mojawapo kubwa ambalo linatakiwa lifanyike kabla Yesu kurudi, injili ihubiriwe kwa kila kiumbe na kila mahali. Na nisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili kuwa ushahidi. Yaani hiyo injili inayohubiriwa ni ushahidi ya kwamba usije ukasema hukusikia. Kwa hiyo wakati mwingine kuokoka sio lazima, ila wakati mwingine kuokoka ni lazima. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa kwa kuwa yeye ni Mungu hana mpinzani, hamna injili isipoingia, inaingia popote. Ukitembea kwenye gari injili. Uko shuleni injili. Mbona hamuhubiri mizimu ya wajomba zenu, ya babu zenu? Vingine mmerisishwa. Mbona hamuvihubiri? Ili tujue kwamba miungu yetu haina hata adabu. Wewe izungumze peupe, kama kuna mtu atakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anadaka eh? Kuna mtu anaelewa vizuri? Ufahamu wako unatanuka, sio? Hayo ndo ndivyo yalivyo hivyo. Miungu yetu inabebwa na mambo ya uchawi. Ukimwambia mtu huku ni mchawi, hata kama ni mchawi kweli, anakasirika. Umewahi kujiuliza kwa nini? Maana yake hata yeye hajapenda. Yaani kile kitu anachokitumikia hakipendi. Ndio maana anakasirika. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mimi ni mwalimu, ukiniambia mimi mwalimu nichukie nini? Mimi nachukia nini? Wewe ni mchungaji. Nakasirika nini na kweli mimi ni mchungaji? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kugombana na mtu ambaye anaitwa mlevi, mimi nilikuwa nakunywa sana pombe. Kosa moja ukitaka tugombane mimi na wewe, nikinywa pombe niulize swali, umelewa wewe eti? Niulize hilo swali utaona. Na kubonda hata na jiwe. Unanisikia anachosema? Lakini nimelewa. Lakini kajaribishe, sitaki hapa ka test. Si ni sawa? Si ni sawa mzee? Kajaribishe. Sasa kaongee kwa Kilugha kama cha nyumbani. Kaongee kwa Kiingereza, kamwambia ugalile huko. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa huo muhtasari sitaweza nikaendelea mbele, sio? Hayo mengine tutaelezana huko mbele tunavyoendelea. Kwa hiyo hakikisha muda wangu umeshakimbia sana. Sawa. Hakikisha unajitakasa kila wakati. Si ni sawa? Kwa hiyo tunaenda kwenye hicho kitabu cha Danieli sasa, ndipo alipokuwa anatoa maelezo ya kipindi hiki kwamba kuna watu watajitakasa na kweli watatakasika. Na ndio maana tunasema tunahitaji kujitakasa kila wakati. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani tunahitaji kujitakasa kila wakati? Hatujui Yesu atarudi saa ngapi na atatukuta wapi. Anasema wawili watakuwa wako shambani, si ndio hivyo? Wanalima. Mmoja atanyakuliwa, mmoja ataachwa. Wengine watakuwa wawili wako kusaga mashineni, mmoja atatwaliwa, mmoja. Sasa hatujui tutakutwa tukiwa wapi. Ndio maana tunahitaji kujitakasa. Ndio maana kuna nini? Kuna dhambi za kutokujua. Mnanisikia wanangu? Kuna muda tu umemfikiria mtu mabaya. Na mlivyo wanawake, yaani wanawake Mungu awasaidie. Amepita tu mtu amevaaje hapa, hey, naye huyu si nini analinga, alikuwa anatembea tu hana shida. Mmeanza kumsema. Mtamsengenya hapo mtu mpaka anatokomea kule anapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani huwa hamuishi kuwasema watu vibaya. Unaona naye analinga huyu. Amepita hapo sijui ametembeaje, mmeshaanza kumsema. Sasa wewe hiyo sio kazi yako jamani. Eti kuna kibarua umepewa cha kuwasema watu? Yanakuhusu? Yesu ndo ameamua kuwa vile. Si uachane naye. Kama unaona anakosea, simfuate, mwelekeze. Mwambie bwana, hii tabia mimi naona sio njema. Lakini ukimsengenya unafaidika nini? Na maisha yake yako pale pale, anaendelea kuishi vile vile. Ila wewe unasema uishi, mnaandikiana hadi misemo. Mtamaliza jungo kwa kupepeta umbea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe tulia tu. Uko lazima mtu mseme amepita. Kama unaona alivyokaa au amevaa sio, au amekaeje, au mwambie Bwana unatakiwa uwe hivi. Unanielewa? Na hiyo ndio kazi uliyopewa na Yesu, kuwatengeneza watu. Labda akukazia sema mimi hivyo siwezi, nataka niwe hivi.
Lakini usikae kumsengenya. Analinga, anadharau huyu. Hata hujawahi hata kuongea naye, hakujui hata kwako, lakini unasema anadharau. Utafikiri amewahi kudharau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambaye unafanyaga hivi, wewe si ni mbuzi? Naomba nitumie hilo neno. Wewe si ni mbuzi? Wewe unakuwa mbuzi kwa sababu unafanya kitu usichokijua. Kunyamaza pia ni hekima, sema haleluya. Kunyamaza pia ni hekima, sema amen. Tena kwa watumishi wa Mungu anatakiwa msiwe mnaongeaongea. Ukiona mtu ana madhaifu mkaa naye, usimseme kwa watu vibaya, ukaa mnaongeaongea vitu ambavyo havina maana. Sema haleluya. Kwa hiyo hizo zinakuwa ni dhambi ambazo unafanya saa nyingine kwa kutokujua. Unajiona uko sahihi lakini hauko sahihi. Mungu akutazama mbinguni anasema a, sio kazi nilokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye akili watu wanawaza mambo mengi sana. Wanasema vitu vingi sana. Wanalaani mambo mengi. Kwenye ufahamu, kwenye mawazo, watu wanatamka vitu mpaka utashangaa. Sasa hizo ndo dhambi ambazo saa nyingine za kutokujua, unatakiwa utubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mzee, mbona umetabasamu kidogo? Umefanya na wewe dhambi za kutokujua. Ndio unatubu, unaambia Mungu nisamee. Ukitembea unaambia Mungu nisamee. Unalala usiku, hujui Mungu atakukuta umelala. Mwambie Yesu nisamee, mimi nalala. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu mimi nisamee, nataka kulala. Nirehemu mimi. Wako watu wengine, sikiliza jamani, wengine wamefanya dhambi tu kama uliofanya wewe, mara moja tu wakafa. Wewe mpaka leo bado upo. Kwamba wewe ni mwema kuliko wale. Si Mungu amekuacha, labda anasubiri subiri neema yake itakufikia. Utabadilika na umtumikie. Sema haleluya. Hey! Kwa hiyo tunatakiwa kujitakasa kila wakati. Nisome kitabu cha mwisho. Ufunuo 22. Nisome kitabu cha mwisho. Ufunuo 22 mstari wa 11 hadi wa 14. Ufunuo 22 mstari wa 11 hadi wa 14. Tusome hapo.
Tasoma.
Ndio.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Hapa ni hitimisho ya Yohana baada ya kuona ule unabii na vile vitu vyote alivyokuwa amefunuliwa na Mungu. Anahitimisha kama Mungu anavyomwambia kwamba sasa anahitimisha na wewe katika maneno haya. Anasema mwenye kuzurumu na azidi kuzurumu.
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu.
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
Na mwenye haki na azidi kufanya haki.
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Na mtakatifu na azidi kutakaswa. Sasa wait, tunaposema mtakatifu azidi kutakaswa, manake utakatifu ni jambo la kuendelea. Unanisikia? Iko hivi, unapofua nguo, tunaelewana vizuri? Unapofua ile nguo unaweka kwenye maji, ukiloweka, baadaye kuna hatua nyingine ya kufanyeje? Ya kuisugua ile nguo ili fanyeje jamani? Itakate. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kile kitendo cha kufanya hivi maana yake ni kitendo cha kila siku endelea kusugua ili ile nguo iendelee kutakata zaidi. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuomba toba na unazidi kunyenyekea mbele za Mungu, ndivyo ambavyo unazidi kutakasika zaidi. Unanisikia? Ndio maana toba ni ya wewe mwenyewe. Tukiwa nyumbani unaambia Mungu nisamee, nitakase, mimi najua nimewaza vibaya huko nilikokuwa leo, nilikuwa huko ofisini kwangu, nimetamka labda mtu nimemjibu vibaya, hajapendezwa na mimi. Mungu mimi nisamee. Na nisikia wanangu? Hiyo ndio yani jambo hiyo ni jepesi tu. Lakini shetani alipo mpumbavu anawahi usifanye hicho kitu, maana anafahamu lengo la ibilisi, anataka aende na watu wengi sana motoni. Ukitaka kwao kujua kwamba duniani kuna shetani na kuna Mungu, angalia tu ni mambo gani ambayo wewe unayapenda na uangalie ni mambo gani wewe unayoyafanya. Yaani kuna mambo mawili. Kuna mambo ambayo wewe unayapenda na unapenda ufanyiwe, si ndio hivyo? Lakini pia kuna mambo ambayo wewe huyapendi na hupendi ufanyeje? Lakini angalia wewe huwafanyiwe wenzio. Na nisikia anachosema. Sasa kwa nini unajua ni kitu kibaya lakini unakifanya? Ni kwa sababu kuna shetani hapa ambaye anazuia zuri lisifanyike, anataka lifanyike baya, kwa sababu anakuhitaji wewe kwa ajili ya kuhubiri injili. Shetani naye anataka kuhubiri injili yake. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Anahubirije? Kwa yale matendo mabaya unayoyafanya. Ndio maana wale watenda mabaya nao wanatafuta watu kuwaongeza kwenye kundi. Mnanisikia nyewe wana wa Mungu?
Ndio maana ukuta mtu ni mvuta bangi anapata na rafiki, akipata rafiki anamfundisha naye kuvuta nini? Na yule naye akipata rafiki naye atafundisha kufanyaje? Mpaka leo hii bangi ingekuwa imeshafutika. Lakini wavuta bangi wanaishi. Wanakufa na hao wanaokuja na wenyewe wanafanyaje? Wanaongezeka. Sema amen. Kwa hiyo wewe unapofanya mabaya unamsaidia injili shetani na kumkusanyia watu za shiki. Kule kuna walimu, usifanye mzaha. Unavuta nakwambia unashikeje hivyo? Shika vizuri. Nisije nikafundisha hapo wengine wakashika. Sema amen. Ikibaki kidogo vile unasema hii imebaki kidogo unataka kucheza wewe unatupa hela hizo. Tunaelewana vizuri? Kuna namna wanakufundisha kutumia kale kaliko baki kadogo. Kanaisha kote. Wanakufundisha namna ya kupuliza moshi. Usipulize kizembe tu, kuna namna ya upulizaji. Wewe unaelewa wewe? Tunaelewana vizuri? Haleluya. Alafu baadaye unakuta umetulia. Unamuuliza mwenzako, hapo vipi? Anasema namuona Bobu. Wewe unamuuliza, wewe unamuona nani? Bobu, namuona Bobu. Ametulia, ameganda. Kuna mmoja. Ndio maana Waswahili walisema bangi sio chai. Mimi nakwambia. Na nisikie? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Haleluya. Haleluya. Matukio mengine mnayosikia kwenye bangi sio ya uongo. Kama huyu jamaa sijui kama ilimtokeaga, alijifichaga, maaskari wamekuja, alichuma jani la mpera akafanya hivi. Eti amejificha. Maaskari wasimuone. Yaani kuna matukio fulani yanafanyikaga pale. Unaweza kadhani ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hata shetani naye anatafuta watu wa kuwafundisha wengine. Na nisikie? Haleluya. Tasikia show ya jana bwana. Wasipo upload wewe huwezi kushawishika. Wasipoisifia wakaitukuza ile jambo la jana walilofanya, walilewa, walivunja meza, wakafanyaje? Lile haliwezi kufanyaje? Haliwezi kutukuka na wengine wakajiunga. Kwa kuna namna pia linapigiwa kampeni kama ambavyo injili na sisi tunapiga kampeni. Tunasema okoka, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Na wale kule nao wale ni ya chini chini. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mtakatifu azidi kujitakasa. Na nisikia wanangu, lakini Mungu anaruhusu pia kama ni dhambi endelea nazo. Wanangu, huko mbele tutalaumiana. Mnanisikia eh? Tutalaumu hata wachungaji. Mchungaji fulani, mbona hukuniambia kama itakuja kuwa hivi? Mbona nilikuja kanisani kwako? Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Wengine watalaumu marafiki fulani, tulikuwa rafiki hukuniambiaga hizi habari. Ndio maana nawaambia wanangu, naweni, mwambie mtu akigoma mwache. Si anajua anakoenda, si anajua siku zilizobaki za kwake za kuishi duniani. Usihangaike naye. Yaani wewe mwambie tu Bwana Yesu anakupenda. Huyu Yesu aliyekuumba anataka kufanya mambo mema. Yaani watu wanashindwa kuelewa mambo mema, kila mtu anayataka. Lakini unakuta wewe ambaye unataka mambo mema unawafanyia wenzako mabaya. Yaani hicho ni kipimo tosha kabisa cha kwamba duniani shetani yupo. Na nisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimeshanawa. Ukienda kuchomwa moto ukachomwe kwa hiari yako. Tunaelewana vizuri? Yaani kama unaenda kupigwa moto ukapigwe kwa hiari yako. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Yaani ukifa tu hapa leo wanaanza kuvuta kama ng'ombe. Matendo yako yanakutangulia mbele. Biblia inasema matendo yako yanatangulia mbele yako kukuelekeza unaelekea wapi. Ndio maana niliwapa mfano siku ile. Kuna watu wanakufa, yani ile kufa yake anajipiga piga. Wengine wanaongea kidogo wanawafunulia mbele. Anasema naona watu sijui wazungu, si wanakuja kunichukua, si nini. Yaani anaona maluelue mengi sana. Mwingine anasema mbele naona giza. Unanisikia? Hilo giza naliona wapi? Mwingine anasema nitieni wachungaji. Sioni mbele, nitieni mchungaji. Ataita mchungaji. Ataita mchungaji. Akimwombea tu mchungaji anakata roho. Umeona hiyo? Sema amen. Sema amen. Umeelewa hapo? Umeshika vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ya nitie mchungaji mtu anataka kufa, hii ina nini katikati? Umewahi kujiuliza? Na hiyo neema sio kwa watu wote. Wengine utapigwa na gari barabarani, utaita mchungaji saa ngapi? Wengine ndio ulikuwa unasafiri kwenye gari likaviringika hapo. Hiyo neema utaikuta saa ngapi? Sema amen. Jitakase. Sema amen. Hilo ndio jambo la ngapi jamani? La tano. Hakikisha unajitakasa kila wakati ili ukifa tukakukute mbinguni. Kule kuna raha. Upate raha, upate shida duniani ukapate shida na mbinguni. Kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Upate shida duniani ukapate shida na mbinguni. Ni sawa? Si basi jamani, huku tumepata shida, si tumtumikie Mungu. Hafu kwa Mungu sheria sio ngumu. Usitende tu dhambi basi. Hilo tu. Na umtumikie yeye. Muabudu basi. Hafu kuabudu kulivyo la. Mimi napenda mwenzenu kuabudu. Napenda sana. Tunacheza na kucheza. Ni vitu ambavyo Mungu amekuwekea ndani yako. Sasa wewe shetani alivyo mpumbavu ameenda kukuwekea wale wa kule nje wanaocheza uchi. Ndio muabudu pamoja nao. Yaani duniani hapa kila kitu kiko mara mbili wanangu. Kuna shetani, kuna Mungu. Kuna giza, kuna nuru. Si ndio hivyo? Kuna baraka, kuna laana. Tunaelewana vizuri? Kuna.